Hawa watu wana shida kubwa. Kuna shule imejengwa ya Tuyombo iko ndani ya kijiji hiki. Hawa watu wana changamoto na ndio kilio kubwa. Pale pana wanafunzi wengi. Shule ile kuna changamoto za kisiasa kufunguliwa. Tunaomba kaka, ukiingia madarakani litatue hili haraka sana ili kuongeza ufaulu mkubwa ndani ya kata yetu na ndani ya kijiji hiki. Lakini swala la maji katika hospitali ya wilaya, tunawashukuru waliopita wametupa hospitali. Tuna changamoto kubwa ya maji. Kaka, tunaamini wewe upo kwenye idara ya maji, ninaamini unafanya kazi karibu na wale walioko kwenye wizara hiyo, utalitatua hili haraka sana. Asante sana ndugu zangu, tunawaomba sana siku ya tarehe 29 Oktoba, ndugu zangu wote kwa pamoja tujitokeze, tutoe kula kwa Kanjanja, kula za ndio kwa Patali na kula za ndio kwa mama yetu Mama Samia Dokta. Asante sana.
Oye! Kata ya Inyala safi! Wagombea wetu safi! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa majina naitwa Esther Wailes Mwasapili, ndiye mwenyekiti wa UWT kata ya Inyala. Huu mkutano sio wa kwetu, ungekuwa wa kwetu ya kuongea ninayo mengi, lakini ninalo jambo moja. Patali Shida Patali apate kula zote za ndio, diwani wetu Nzuna Kanjanja apate kula zote za ndio, Samia Suluhu Hassan apate kula zote za ndio. Kwenye hii nchi ukitaka amani, hebu chagua Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Asanteni sana, nisije nikawauzi viongozi wangu.
Mheshimiwa mgombea ubunge, tunayo mambo machache kutoka kwenye vijiji mbali na yale ambayo nimewasilisha kwako. Ndugu zangu, tuna jambo la maji, umeme Shamwengo. Shamwengo wana maji, isipokuwa sasa kuna eneo kitongoji cha Utulivu hawajapata maji. Kwa hiyo tunaomba ndugu zangu, ndugu yangu Patali Shida Patali, tukapambane hilo, wana Shamwengo waweze kuenjoy na maji kama wanavyoenjoy watu wa vitongoji vingine kule Shamwengo. Lakini pia watu hawa wa Utulivu, umeme umefika Shamwengo, lakini leo umeme Utulivu wao bado haujafika, bado wanagiza. Ni kitongoji ambacho hakina umeme kwenye kijiji cha Shamwengo. Kwa hiyo ndugu yangu Patali Shida Patali, tuende kwa pamoja tukashughulikie swala la umeme, maji Shamwengo. Lakini pia Shamwengo hiyo hiyo wana dispensary, hawana nyumba ya mganga. Mganga analala mjini, wao wako Shamwengo, wanaugua usiku, hakuna kitu kinachowezekana, inakuwa sawa sawa na hakuna, hawana tena dispensary. Usiku ule ukifika, wanakuja Inyala kwenye kituo cha afya, wanaulizwa Shamwengo kwa nini? Wanasema Shamwengo mganga hayupo, ameondoka saa 9. Kwa hiyo tunaomba sasa, ndugu yangu Patali Shida Patali, tushirikiane kwa pamoja tuweze kuwapatia nyumba ya mganga kule Shamwengo, lakini tushirikiane na wanashamwengo wenyewe ili kuleta nyumba hiyo ya mganga. Ndugu zangu, swala la Shamwengo, matatizo ya Shamwengo ni mengi. Kuna barabara inayotoka Shamwengo inakwenda Usoha ambapo inajengwa shule ya mkoa ya ufundi. Kwa hiyo wanaomba wanashamwengo waweze kukutana na ile barabara ili hata mtu sasa kiuchumi kinamna gani waweze kupita pale, wasizunguke Uyole kushuka Simambwe kwenda sijui Isewe wapi Ilambo. Wanaomba sasa watu wao wanapitia Shamwengo wanapita kwenda shule ya ufundi ya Usoha ambayo inajengwa sasa, iko kwenye ujenzi sasa. Ndugu zangu, CCM oye! Changamoto ya Mwashoma mheshimiwa ni barabara, ni kijiji kwanza ambacho hakijawa kwenye lami, hakiunganishi na lami. Ukitofautisha na vijiji 6 vya kata ya Inyala vyote viko kwenye lami, lakini kijiji cha Mwashoma chenyewe unachepuka kama kilomita 2.5 kwenda Mwashoma. Huko huko kuna dispensary, wana barabara ambayo haipitiki kiasi kwamba ambulance ikienda kuchukua wagonjwa pale kwa kweli ni shida. Tunaomba hili niwasilishe kwako tuweze kulifanyia kazi. Ndugu zangu, Kuna tatizo Inyala. Inyala wao shida ni maji salama ya bomba, ambapo shida hiyo ni pamoja na vijiji vyote Darajani, Inyala, Mwakwenje, Imezu. Miundombinu iliyokuwepo ni mibovu, imechoka, imechakaa, inahitaji ukarabati. Mheshimiwa, naomba hili nalo niwasilishe kwako, changamoto ya maji utakuja kuizungumzia.
Nataka niwaambieni moja ya changamoto kubwa ambayo imetajwa hapa, kila mtu akiinuka anataja maji, kila mmoja akiinuka anataja maji. Uongo uongo? Nimeambiwa zaidi ya vitongoji 6 havina maji, lakini nataka niwaambieni serikali hii ya Daktari Samia Suluhu Hassan imejipanga kuhakikisha wananchi wake wanapata maji, na nyinyi Inyala hamtakuwa nyuma. Mimi kijana wenu naozungumza hapa nimetoka huko kwenye maji, najua nini kinachoendelea. Kwanza kabisa, mkoa jumla wa Mbeya, mkoa mzima, kuna mradi mkubwa wa kimkakati ambao mpaka sasa hivi unatekelezwa. Yamkini ule tunaweza tukasema hautatugusa, lakini hivi ninavyowaambia kuna mradi ambao upo kwenye utekelezaji unaitwa mradi wa maji wa Savyotusu pale Mbeya mjini, ambao kitongoji cha kwanza Inyala kitakuwa Ilolo, kitapokea maji kufikia mwezi Disemba mwaka huu hapa. Ni mradi wa bilioni 2.5. Tumpe nini mama huyu zaidi ya kumpa kura nyingi mwezi Oktoba 29? Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nawaambieni haya sio katika maana ya propaganda, nawaambieni haya mambo ambayo yako kwenye maandishi, nawaambieni haya mambo ambayo yameshaanza kutekelezwa. Huu mradi wa Savyotusu ambao utaletwa maji mpaka kwenye hicho kitongoji upo kwenye utekelezaji, na mimi kama mbunge wenu mnikumbushe, mkinipa kura zote tarehe 29, mkimpa kura zote Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 29 Oktoba, mkimpa kura zote ndugu yangu Zunye, nataka niwaambieni nikija hapa mnikumbushe kwamba ulisema kuna mradi wa maji ambao umeshaanza kutekelezwa na kitongoji chetu cha kwanza kitakachonufaika ni Ilolo. Mnidai Inyala hoye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Mmesema changamoto nyingi, moja ya changamoto ni maji na nimeisemea, lakini kuna changamoto ambazo nilikuwa naziandika hapa. Kuna changamoto ya umeme. Chama cha Mapinduzi kinao utaratibu ambao ni wa kisera na ipo kwenye ilani hii ya Chama cha Mapinduzi kwamba vijiji vyote vitapitiwa na umeme, vijiji vyote vitapitiwa na umeme, na mtakubaliana na mimi, si ndio, kwamba tayari hapa Inyala vijiji, Mheshimiwa diwani hapa ameshasema vijiji ambavyo vimepitiwa na umeme. Nataka niwaambieni, kwa kuwa hili jambo lipo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, mimi kijana wenu mkinipa kura tarehe 29, lakini mkampa kura za kishindo Daktari Samia Suluhu Hassan, mkampa kura ndugu yangu Zunye, tutalisimamia hili kwa sababu yote yaliyopo kwenye ilani ya Chama cha Mapinduzi, wabeba maono mliowaamini, wale ambao wanaenda kuisimamia hii ilani ya Chama cha Mapinduzi itekelezeke, ni mimi ambaye mtakuwa mmenichagua tarehe 29 na ndugu yangu Zunye, na leo niko mbele yenu kuhakikishieni kwamba yote ambayo yako humu, kijana wenu nimejipanga kuhakikisha nayasimamia. CCM oye! Inyala oye! Mmezungumza swala la Imezu, limesemwa hapa kwamba hakuna hosteli ya wavulana, na mimi nataka niongeze jambo lingine. Nimeenda pale Imezu sekondari, Haya mambo tupeni nafasi, tutayafuatilia na kuyasimamia. Lakini jambo lingine, nilienda pale, vijana wetu wanatumia kompyuta mnazo bado hazitoshi. Nataka niwaambieni na ahidi, mkinipa ubunge tarehe 29 mkampa kaka yangu Zunye, nataka niwahakikishieni tutaangazia na kuandaa na kuleta kompyuta pale, ili ikiwezekana tuanzishe maabara ya kisasa ya kompyuta ili watoto wetu waweze kusoma kisasa zaidi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini mmesema swala la uchakavu wa soko ambalo nilikuwa nalizungumzia. Jamani, ukiuangalia huu mradi wa soko ni mradi mkubwa sana.
Mkiuona, sababu tunazungumza hapa, tuko sokoni, kila mmoja anaweza kuona. Lakini jambo nililoambiwa ni swala la uchakavu wa soko hili. Mimi nataka niwaambieni, hatuna sababu za hata mambo madogo kumuomba Daktari Samia Suluhu Hassan. Mimi nataka niwaambieni, tutabanana sisi wenyewe kuhakikisha tunatafuta vyanzo vyetu vya ndani, tunalikarabati soko hili. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Kwa sababu gani? Hili jambo tunastahili tulione, tuone BOQ yake ina gharama ya kiasi gani na kitu gani kinachokwamisha. Kama mama ametoa ruzuku kwenye upande wa kilimo, watu wanalima mazao wanapata vile, kwa nini na soko lipo limeshajengwa? Vitu gani tuna namna ya kufanya ili soko likaanza kufanya kazi? Naamini tukitumia nguvu zetu wenyewe, akili yetu wenyewe, tuna namna ya kuanza kama vipaumbele kwa sehemu ili soko likaanza kufanya kazi, ili watu wetu wa yale mazao wanayovuna waendelee kufanya biashara hapa. Hili na waidini nitalisimamia. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Lakini kuna jambo ambalo niliandika pia kwamba kuna changamoto ya Iyawaya Sekondari kutokuwa na hostel, hilo nimelisema. Lakini kuna changamoto ambayo imejirudia, changamoto ya mgogoro uliopo kati ya wananchi wa Inyala na TFS. Nataka niwaambieni, nilikuwa nalifuatilia hili jambo kwa ukaribu, nilikuwa najaribu kuzungumza na viongozi wangu hili jambo lipoje, lakini nimepata mshindo nyuma, yani katika maana ya kwamba urejesho kutoka kwa mheshimiwa diwani ameniambia changamoto iliyopo. Mimi ni kiongozi wenu nijaye, sio kiongozi sasa. Mimi nipo mbele yenu kwa ajili ya kumwombea kula Daktari Samia Suluhu Hassan tarehe 29 Oktoba, mwende mkatiki. Patali shida patali, mwende mkatiki. Ndugu yangu Nzunje Kanjanja, mwende mkatiki. Ukifanya hayo, naombeni mje mtubebeshe mizigo hii. Na jambo hili sio jambo gumu, sio jambo gumu, ni jambo la mazungumzo, ni jambo la maridhiano, na serikali yetu ni serikali sikivu. Nataka niwaambieni, kwa sababu nimeambiwa ili jambo liko kwenye vyombo vya serikali, mimi kijana wenu niwaahidini kwamba nitalifuatilia na nitawaleteeni mimi mwenyewe mrejesho. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nimewaambieni, Chama cha Mapinduzi ndio chama pekee chenye ilani inayotafsirika, ilani iliyobeba maono, ilani yenye matumaini kwa Watanzania, ilani yenye matumaini kwa nyinyi wazee, ilani kwa watoto chini ya miaka 5. Sababu hii ilani inaeleza haki zenu wazee, inaeleza haki zenu vijana. Tunazungumzia mikopo ya makundi maalum, vijana, walemavu na akina mama, imeelezwa kwenye hii ilani. Tunazungumzia watoto chini ya miaka 5, tunazungumzia wazee juu ya miaka 60, namna gani watatibiwa kwenye mahospitali yetu, imeelezwa kwenye hii ilani. Tunazungumzia namna gani serikali kupitia Chama cha Mapinduzi itatekeleza maeneo ya miundombinu, inaelezwa kwenye hii ilani. Tunaeleza namna gani miundombinu ya shule, miundombinu ya afya na elimu itajengwa, imeelezwa kwenye hii ilani. Jambo kubwa ambalo nawahakikishieni, huyu ambaye yupo humu, hiki kitabu nitalala nacho, nitaamka nacho, kuhakikisha lolote lile ambalo limeandikwa humu, kama haki yenu wana Mbeya vijijini, kama haki yenu wana Inyala, yanatekelezwa. Patali oye! Daktari Samia Suluhu Hassan oye!